Bana, road to Songea eh?
Yeah.
Mtakanini Songea. Kwa hiyo tumefikia sehemu moja ya Mikumi mbele, alhamdulillah.
Kwa hapo Mtakanini.
Tulikuwa tukipata chai ya nguvu.
Nimekunywa supu ya kuku.
Nipo na Nina Real, say anything.
Naona unapata paja kidali.
Tupo na Nina Real.
On the way
Supu Tupo na kaka Kibonge akavaa kapelo kama kibakuli.
ya kuku. We are in Morogoro town.
And me nimevaa nani hiyo?
Nini tena kubazi?
It's me nimevaa sandals.
Unajua huu mnyama? Watu wa viatu nadhani tutaelewana.
Hii ni mambo ya Zuchu.
Wale basi tena hapa nini gani?
Hii ni mambo ya Zuchu.
Hii mbona kama speed boat? Ndio yenyewe hiyo. Hii hapa hii Azam namba 7 hii. Inakuja juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa Mikumi kwa ajili ya tumeshuka hapa kwa ajili ya kupata chai ambazo tumeipata hapa kwenye migahawa hii ya Mikumi, kuku nini na kadhalika. Chuma hiyo ndio iko silencer. Tunaelekea sasa Songea inshallah.
Wewe panda panda.
Yatapotea.
Niseme na nani kama siwe moyo, una shida gani? Ilo kusibu mno mitihani imeumbiwa moyo. Niseme na nani kama siwe moyo, una shida gani? Ilo kusibu mno mitihani imeumbiwa moyo.
Ni lipi kubwa lilokushinda? Umeumbwa kuwa na vidonda. Vumilia, vumilia, utayashinda moyo. Asmina.
Ni lipi kubwa lilokushinda? Umeumbwa kuwa na vidonda. Vumilia, utayashinda moyo.
Tupo mlima Kitonga na hapa tupo robo ya mlima, bado kama kuna nusu na robo.
Watangazaji wanatisha.
Jamani, dua na sala kwa wingi.
Mudhiri, neno lolote ambalo unataka kulizungumza?
Ila
Ni takwa Allah.
Ewe moyo, nasema na
Tunaona watangazaji wengine hapa wamepandisha mashetani.
Utayashinda.
Wa akhraja shat'ahu fa'azarahu.
Kuna sauti imekauka kama Tusome kwa kutawajisha.
Yufuna bin-nadhri wa yakhafuna.
Sio.
Sio.
Hizo
Fastaghlaba fastawa ala suqihi.
Bismillahir Rahmanir
Jamani, hiyo sijui
aya zake
Rahim.
kuhesabu.
Yujibu zurraa liyaghiza bihim al-kuffar.
Soma usome kwa kusoma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Law anzalna hadha al-Qur'an ala jabal
Haijajibiwa ya kwangu, haija kwangu haijajibiwa.
Aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah.
Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Haya, sikizeni hapa. Asmu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman.
Wa innahu
Sijamaliza masema.
hapana. Hapana.
Tulia.
Hapana.
Tulia
Hapana.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah.
Fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'.
Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'.
Sababu watu wanashindwa kuendelea.
Swala pili, swala pili.
Za watu wa mtoro.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha.
Kula uchomoke.
Ha?
Tuendelee. Sema
Bwana wewe mudiri
Swali lake kanasa Katoliki.
Hiyo mbali hiyo.
Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad au
Alam yaz'al kaidahum fi tadlil.
af'al. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min
Tarmihim
Sasa hivi tutachaguana.
sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul.
hapo sasa balaa.
Joka. Bismillahirrahmanirrahim. Alladhina yukadhibuna toba. Sawa, twende hiyo hiyo.
Alladhina yukadhibuna biyaumiddin.
Billahi alladhi anzala ala abdihi joka. Mudiri.
Wewe jibu hilo swali.
Joka. Ndio tujue tuna Qurani.
Alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Hata hujui vipi?
Aliyenizaa. Innal abrara lafi na'im. Sawa, innal abrara
Fafahamnaha Sulaiman.
Mimi nimeuliza innahu laqur'anun karim
fi
fi kitabin maknun la yamassuhu illa
sawa.
Huyu hapa nani?
al-mutahharun.
Mithle.
Mithle
Mithle mithle.
Wa makaru makran kubbara.
mithle swali lako mithle. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo sasa imeshanitoka.
Tunaenda moja kwa moja.
wattaba'u.
Mithle kwa baadhi. Hapa ni jina nahwan.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiyo.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Imekuruka.
Ndio nimeshia hapo. Tunarehemu kila mtu atataja majina yake.
Au sivyo?
Sanu innaka kadhihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sura gani? Walioshia tena watini watu tuangalia usoni. Sura gani hiyo?
Mutaffifin.
Tetelo. Kisha kuna Makambako. Kisha kuna kituo kinaitwa Ilunda. Kuna Mtwango, kuna Njombe, kuna Lukumburu, kuna Maweso, kuna Lukumburu tena pati 2, kuna Wino, kuna Lilondo.
Habari. Ndio gani? Naam.
Unaenda hapo eh? Kuna Gumbiro. Gumbiro la kwanza, kuna Gumbiro la pili.
Mausufu ipi?
Kuna bwana, mbona tokea Tanga, kuna Tanga.
Ya pinki.
Kuna Luhira. Kisha kuna Kisongea Songea kidogo dogo. Kisha kuna Songea kubwa.
Kama rangi ya nini?
Sisi tuangalie kilomita ngapi sasa? Ili kwenda Songea
Kama rangi ya kahawa ile ya kwanza kabisa, maana kuna mausufu mweusi ramadi, kuna mausufu wardi na ile mausufu kama rangi
vijiji sio tunahesabu kilomita sasa.
Sawa sawa. Yaani kilomita 900 mpaka hapa tunakula kilomita ngapi?
ambayo nimepost kwenye page yangu ya Instagram.
Tunaenda mpaka Songea na start hapa.
Nilipin. Nitaiangalia hapa simu nani.
Mimi ina fight
Sawa, uko wapi?
direction.
Anonituliza
Tena na umkimbilie,
shida zako zote atazimaliza.
Allahumma tupe mwisho mwema, Allahumma husnul Khatima. Allahumma tupe mwisho mwema.
Makambako.
Tupo Makambako, hatujafika bado Songea, lakini baridi lake ni hatari.
Yeah, baridi kweli kweli.
Baridi.
Inataka uwe sawa kiafya kidogo, unaweza kusurvive kama namna hii ambavyo unavyoona.
Kaka, Hili sio baridi. Hili sio nini? Sio baridi. Hatari. Yaani mpaka sasa yaani
Tuko hapa saa hizi wanapoita kwa Mwarabu. Kwa Mwarabu kwenye Tahlili hii Company Limited. Tumeomba hifadhi. Na shekhe yule kule anakwenda kutafuta hifadhi. Anakwenda kutafuta hifadhi. Na sisi hapa tunaota moto kidogo ili tuweze kupata. Gari yetu kidogo imetusumbua, imefeli breki, na vijana wako hapa. Hii ni kwa nini kwa Mwarabu vijana wako hapa, sura zimekuwa kidogo ni changamoto.
Nyuzi joto ni 9. Kuna muda inafika mpaka 5.
Lakini ni hatari kwa kweli. Na tuliyemkabidhi safari ndo hao nini? Tuko nao na msikiti kule.
Twende kidogo hiyo, kidogo walau utapasha mwili kidogo.
Pasha nini? Doktori yuko hapa.
Mwenye madadi yake.
Na huyu ndo tulimkabidhi safari yetu.
Huyo anaita
Yote bado yapo kwake.
Na bila kunikabidhi mimi tulikuwa tunaenda korokoroni.
Bana, sasa hivi bado ni saa 6:40. Tuko hapa kwa Mwarabu Njombe. Kwa Mwarabu Njombe. Tumeomba hifadhi. Tumeomba hifadhi kwa watu wa Tahlili kwa ajili ya kujistiri, ili tuweze kuendelea na safari mbele, maana gari yetu imepata changamoto ya breki ambayo imetuletea shida na watu ikabidi wa escape.
Sema kabisa tulikuwa kwenye mteremko, breki ikafeli. Wengine wakashauri gari itiwe kwenye
majani,
wengine wanasema waruke.
Of course ni tukio ambalo zito kidogo kwa sababu inatakiwa kidogo komando, na tunashukuru katika safari yetu tumekuwa na watu mbalimbali. Of course tupo na mafanano wa Kaswahili, lakini wametupa moyo na kutuelekeza na changamoto kama haya. Sasa tulikuwa tuna semina ya siku mbili tukisema tukiwa tupo katikati ya jambo haya, kikitokea kitu kama hichi. Tunamshukuru popote ulipo Afande Chado, umetuhakikishia kila kitu kiko sawa, lakini tupo na pipa hili kwa ajili ya maji kama unavyoona, naomba haya maji, tupo na kofi hapa kusaidia kwa ajili ya kutaka kunawa. Huku ni hatari kunawa maji ya baridi. Ukinawa ina vitu viwili, ukimaliza salama ima udondoke na baridi kali. Kwa hiyo njoo.
Na gloves hizo.
Haya ni maji ya moto ambayo unashauriwa kutoka hapa upate sekunde 3 upoe kidogo ili upate kujiangalia kama na moto. Naomba mkono wako tuhakikishe.
Bwana Hurairah bwana, pole bwana.
Bwana, alhamdulillah. Tunashukuru sisi tuko salama alhamdulillah.
Na changamoto ni sehemu ya safari.
Chukua taarifa yako. Choka.
Changamoto ni sehemu ya safari ambazo zimekuwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutuepusha. Na bahati nzuri pia hatukuwa mbali na eneo hili la taalimi ambalo linakaliwa na watu, ikabidi tuje kuomba hifadhi kidogo
Kumbe inaonekana vizuri.
Unafanya ibada pale.
ili mambo yapate kwenda vizuri. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanyia wepesi kwenye hili.
Oya, sauti jamani hizo.
Breki kufeli si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kina mtihani, lakini pia kimefeli tukiwa kwenye mlima, yaani tunapandisha chuma ilikuwa inarudi nyuma. Alitokea Misri, alipiga ukelele mmoja, watu tena wakawa tena wanastaajabu nini hiki. Aliyakuwa profesa alikuwa amekaa kimya kutazama wale waendeshaji watafanya nini. Alivyosikia kwamba chuma ingiza kwenye majani
Akashtuka.
ikabidi astuke, aone kuwa hii sasa ishakuwa ni zahma. Lakini kwa bahati nzuri mambo yote hayo yanayotokea, profesa suruali yake bado haijapindika upanga. Upanga wake upo kama tulivyotoka Dar es Salaam, na koti lake lipo kama tulivyotoka Dar es Salaam. Yuko kamili, yupo kamili profesa, alhamdulillah. Na doktor pia yupo kamili,
Na hapa naona kina kipini. Poleni jamani. Naona mnaota moto. Huyu nani huyu? Nina. Achoka huyu. Huyu Rahim. Rahim Mahir au Rahim nani? Huyu na mzee. Huyu Mithle. Watu wanaota moto.
na mwenyeji wetu pia yupo.
Mwenyeji hapa afande. Ametusaidia hapa kutuhifadhi. Maana tulikuwa polini kule.
Lakini pia hatua za mikoani tunasema ndo tunazianza. Tunafika Songea, Mungu akipenda.
Hasidi hataki mweza faidi,
Tumetoka jana, tumefika kesho. Kwa leo msamiati kwa watu wa Swahili tuna masaa 24. Hii lam qatu lam nini
tafanya kusudi.
Lam qattu aini,
Hasidi
Muhammad Muhi utatusaidia, ni mtu wa safari, hajawahi kutokea kwenye ndege, hajawahi kutokea safari hii, lakini watu lam ara aini.
hiyo ni lam ara qattu aini.
Moja na dakika 4. Hebu ikate.
Lakini pia watu wa Bukoba, stay tuned. Tukitoka hapa tutarejea Musoma wapi?
Musoma
Huyu ndo DJ wetu wa Basafari ambaye hata kama utampa kompyuta iwasha hawezi kwa baridi anavyotetemeka.
Atafanya pupa aonyeshe choyo, Mola akikupa aumia moyo, atafanya
Kaka chukua yes.
Ya kwenye sound check namuona pale.
Na watu washaingia
aonyeshe
Ndio.
katika mji mzuri kabisa wa Songea. Tupo Masjid Mtakanini, Masjid Taqwa Mtakanini, ambao kesho inshallah tupo hapa, lakini tupo katika check up
Hasidi mbaya, hasidi mbaya, ana roho mbaya, Mola kamkana, Mtume kanena.
hapa sound check na sawa, lakini kampuni kubwa kabisa hii ya Sheikh hatupoi wala hawapoi, wapo hapa kuhakikisha everything inakuwa under the control, bila kusahau Hurairah Classic team. Tunapokuwepo sisi nafikiri unaelewa. Kwa hiyo watu wa Songea, stay tuned na mtegemee makubwa sana. Kwa sasa tupo hivi, ila tukibadilika mambo ni mengi, kwa hiyo wala ina shida, sema shida.
CO, una lolote la kusema CO?
bwana, hapa wote nadhani tutakuwa na furaha zote zitakuwa hapa, tutakuwa live na sauti kutokea hapa Songea.
Ewe ndugu yangu, iache hasadi,
Bana, tupo Mtakanini Songea kwa ajili ya rehearsal fupi. Jambo ni kesho, Mungu akipenda, by saa 1 asubuhi Masjid Taqwa Mtakanini. Tupo hapa timu mzima ya Hurairah Classic kwa ajili ya rehearsal. Tupo Songea, mkoa wa Ruvuma, wanasema tupo Songea hapa. Mambo mazuri. Kesho inshallah, Mungu akipenda, mapema sana tutakuwa hapa, tupo live na sauti Hurairah Classic big team. Ciao.
Karibu kwenye hafla ya ufunguzi wa Masjid Taqwa Mtakanini Songea. Hurairah Classic, tupo live na sauti.
نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ankoidi, msomaji wa kimataifa, njoo.
Nyote salama, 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 salama. Utadhani kajiumba, utadhani kajiumba.
Haya, tunatuza kwenye kikapu, tunatuza.
Madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani
Haya, wote tuje mbele tuzikiri.
Ya Ghawth Allah, madadi ya Jailani Allah,
madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani Allah, أدقنا ya Ghawth Allah, madadi ya Jailani Allah,
madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani Allah, أغثنا ya Ghawth Allah, madadi ya Jailani,
madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani Allah, أغثنا ya Ghawth Allah, madadi ya Jailani
Swali nasema usali, swali usije jutia, swali nasema usali, swali usije jutia, madadi ya Jailani Allah,
madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani
Swali nasema usali, swali usije jutia, swali usije jutia, madadi ya Jailani
Allah, madadi ya Jailani Allah, أغثنا ya Ghawth Allah, madadi ya Jailani Allah.
Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake.
Madina Allah.
Kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake, alipozuliwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah.
Tuko hoya
Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake, alipokombolewa Mtume alihama yeye, alipokombolewa Mtume alihama yeye,
Alihamia Madina
alipokombolewa Mtume alihama yeye,
alihamia Madina.
Tutunze kikapu, kikapu kidogo.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد.
Chiba, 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 chiba.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. محمد وآله. محمد وآله. محمد وآله.
إله الخلق يا الله، الله الله، إله الخلق يا الله، سيد مرادنا بجاه أحمد يا الله، سيد أمورنا وكشف قلوبنا، سيد أمورنا وكشف قلوبنا.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل